Hey. Grace Product, vipodozi ambavyo vina chemical hatarishi kwenye ngozi yako, hata kwa watoto. Jali mwonekano wako na familia yako. Tunapatikana kote nchi nzima, kwenye maduka yote ya vipodozi na famasi. Hey. Grace my baby Katina, mafuta ya watoto. Grace avocado kwa nywele lika zote. Grace Herbal shampoo, tumia zoa zoa. Grace gari tunayo, honey lotion tunayo. Grace zoa zoa lotion, Grace zoa zoa so. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product. Zoa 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 sabuni, zoa lotion, zoa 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 lotion, zoa zoa sabuni.
Zoa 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 zoa.
Hello, mi naitwa Linux Sanden Jada, JJ Jada, the VOA. Kwa kuijali ngozi yangu na kuipenda, natumia bidhaa kutoka Grace Product. Na kwa kuwa pia naipenda familia yangu na nyinyi rafiki zangu, kwa hiyo nawahusia, tumieni bidhaa bora kabisa kutoka Grace Product. Zoa Zoa ndiyo habari ya mjini.
Hii ni Grace na Asili Yangu. Ni siku nyingine njema kabisa. Ni siku nyingi hujaniona. Naitwa Caesar, mtanashati wa Grace Product. Mungu ni mwema sana. Leo niko na mambo mazuri sana ya kukuambia. Anakonda kidogo, dharura kidogo, lakini sio mbaya, utapata mambo mazuri na ukaridhika kabisa. Nakwenda break fupi, nikirejea tunakwenda kuongelea mambo ya Grace na Asili Yangu.
Grace Product kwa familia yako. Zoa Zoa ipo mtani kwako, tunapatikana kote nchi nzima. Zoa Zoa ndiyo mpango mzima. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product.
Ndivyo ilivyo, yani ni siku nyingine, na leo nipo na sio mgeni, mtu wa Grace Product na yeye, kwa sababu ni mdau mkubwa sana wa Grace Product. Naamini kabisa umemuona katika vipindi vilivyopita tu hapa, juzi tu hapa alikuwa anaongelea. Leo tunataka tuongee counter yake kwamba ali experience nini. Niko na
Shukran sana. Jina langu naitwa Steven Lukindo.
karibu sana.
Ni furaha iliyoje kwa mara nyingine tena kuwa na mtazamaji wetu. Hii ni fursa.
Yeah, ni fursa.
Ukipata fursa itumie vizuri.
Ni vyema, imekaa sawa, imekaa sawa.
Na siku zote ukiona unafanikiwa, usiwe mchoyo wa mafanikio.
Kabisa.
Mwambie mwingine siri yako ni nini ya kufanikiwa. Kwa mara nyingine nikushukuru sana kwa kunikaribisha.
Karibu, karibu sana. Karibu sana. Lakini umemwambia tu mtu Steve bwana.
Asante sana. Yeah, tumemaliza.
Huyu anaitwa Steve Lukindo. Steve Lukindo ni mkurugenzi wa Top Media.
Yeah.
Ukisikia Top Media, media kwanza ile neno media maana yake ni kipitisha cha habari. Huyu ni mkurugenzi wa vyombo vya habari. Kwa hiyo tuko na mkurugenzi wa vyombo vya habari.
Naam.
Usio unashangaa sana anaongea sana kwa sababu amezoea habari. Mungu ni mwema.
Yep.
Kwenye nani iliyopita, kwenye vipindi vilivyopita, watazamaji wa kipindi hichi bora kabisa cha Grace na Asili Yangu walikuona bwana ukizungumza habari ya bidhaa za Grace jinsi ilivyofanya. Kile kipindi nafikiri uliongea kile kama muda gani sasa hivi?
Ni muda
Karibu mwaka na miaka miwili hivi.
kama mwaka hivi, ndani ya miezi 6, 6, 8, 8.
Kama mwaka hivi. 8 hivi tangu umetestify kile kwamba Grace Product ndio habari ya mjini. Katika hiyo miezi 6 8 mpaka leo una nini cha kusema? Una chochote cha kujutia kutumia bidhaa za Grace au unazidi kuenjoy?
Kwanza nikijuta nitakuwa nataka kumkosea Mungu. Unajua ukijifurahia vile ambavyo umeumbwa ni shukrani kwa yule muumba alivyokuumba.
Yeah.
Nianze na avocado.
Yeah.
Avocado kwangu ni the best thing. Na popote naposafiri sikosagi avocado.
Lazima avocado iwepo. Okay?
Nafikiri wewe utakuwa shahidi yangu. Siku moja tulikuwa tumesafiri Nairobi, Nikapata tafsiri ya kwamba kumbe ukikaa kwenye kiwanda lazima utumie. Unaweza kukaa kiwandani afu ukasahau kubeba sabuni. Siku hiyo ukasahau kuwa na mafuta yako.
Yeah.
Ukanigongea hodi chumbani kwangu.
Unakumbuka ile siku eh? Eh bwana, una product.
Bwana una product hapo? Ah, nakosaje kwa mfano? Nikaitoa avocado, unaona? Kwa hiyo nilimsitiri mkurugenzi hapa. Akatumia product yangu. Ni kuonyesha kwamba ni mafuta ambayo kwangu imekuwa ya faida sana. Na tangu nianze kuyatumia ni mwaka wa pili.
Okay.
Nikiweka fasaha kile ambacho kwa umekiuliza.
Yeah.
Nilipozungumza kwenye kipindi ni miezi kama 8 hivi.
Okay.
Lakini tangu nianze kuyatumia ni mwaka wa pili.
Ni mwaka wa pili.
Yep. Na yamembadilisha mke wangu.
Okay.
Yeah?
Okay.
You know, kuna wakati ukimwangalia mke wako unajifurahia. Yaani unajiona wewe kwa sababu anachokifanya ni kile umekitaka wewe.
Bible inasema ukimpenda mkeo umejipenda mwenyewe.
Aswa. Kwa hiyo nikimwangalia najiona mwenyewe kwa sababu ya kile ambacho amekitumia na mimi nilichokipenda.
Tumekusoma, tumekuelewa sana. Okay. Okay.
Kwa hiyo leo hii nikiwa hapa tena ninalo la ziada la kumwambia mtazamaji. Kama ulivyonitambulisha kwamba nitaongea sana na naongea sana sababu ndio kazi yangu.
Kuongea.
Kuongea ndio kazi yangu. Na nafanya kazi na watu wanaoongea.
Yeah.
Kwa hiyo wafanyakazi pia nao wanaongea. Kwa hiyo
Yaani qualification ya kwanza ya kufanya kazi na wewe kuchapa domo.
ni kuongea. Uwe talkative.
Okay.
Kama sio talkative utakuweka pembeni. Kwa hiyo naifurahia hii product na kwangu nilisema kipindi cha nyuma kwamba nywele na mwili ni kitu kimoja. Kuna utofauti wa kununua mafuta ya nywele na mafuta ya mwili tulivyozoea miaka ya nyuma.
Okay.
Lakini hii product ni kitu kimoja. Kwenye nywele ni hiyo hiyo 2 in 1.
2 in 1. Wazungu wanasema 2 in 1.
Yani umeenda kizungu zaidi, 2 in 1.
Kizungu yani mbili kwa moja.
2 kwa moja. Kwa hiyo kwangu najifurahia.
Okay.
Unajua safari zetu za jasiriamali, wakurugenzi, nikiweka kabegi kangu hapo, mafuta haya yakiwepo, ina maana nina ya nywele na ya mwili pia, yote kwa pamoja.
Na ya mwili yote kwa pamoja.
Kwa hiyo ninachoweza kumwambia mpenzi mtazamaji, kipindi cha nyuma nilizungumza athari zinazowapata wakina mama wanavyotumia vile viambata sumu vile vinawaletea matatizo kwenye matiti yao. Na tunaelewa mwanaume yote fahari yake ipo kwenye mwili wa mke wake.
Yeah.
Kwa kama fahari ya mwanaume ipo kwenye mwili wa mke wake, ukitumia product hii una uhuru wa kugusa ule mwili popote pale na kuperuzi inavyostahili, bila kuleta shida.
Na kuperuzi. Sijui kama amenielewa vizuri.
Ameongea kikubwa zaidi. Yaani una uhuru wa kusambaa popote. Nikisema hivyo wanaweza kupata picha nzuri. Pastor amecheka sana. Lakini nini niseme kwako mpenzi mtazamaji, ni kushawishi kama ulikuwa hujawahi kujaribu. Neno la kizungu ni zuri sana. Linasema try, try, try again.
Try again.
Yaani hakuna mwisho kwenye kujaribu.
Yeah.
Na kitu kinachotoa sumu, sumu inaingia kwa mara moja pa. Lakini utoaji wa sumu ni pole pole, unachukua hatua kwa hatua.
Ni pole pole.
Wanasema mtu anakunywa maziwa, sumu ikiingia, si kwamba pale pale maziwa akinywa ndo amekuwa mzima, ni hatua ya taratibu taratibu, anakuja ile sumu inaondoka mwilini. Kwa hiyo hii nayo inaondoa sumu mwilini kwa hatua kwa hatua. Kwa mfano niangalie hivi nilivyo, huwezi kuona rashes kwangu sababu ya hii kitu.
Haiwezi kuwepo. Naona kitu kimenyoka.
Na nywele yangu ukiangalia kwamba utaona ina kaunyunyunyunyu fulani hivi, kama unyunyu mseme nini, wave, kama wave fulani, lakini siri ni haya mafuta peke yake, hakuna kitu kingine.
Kama wave fulani.
Kwa hiyo nirudi kwako nikushawishi, hii kitu imesambaa kila kona, hakuna mahali hii kitu haipo, kila duka la vipodozi.
Kila duka la vipodozi, duka la mangi mangi, duka ya dawa.
Hizi bidhaa hapa ziko nyingi, lakini kwa wanaume naona kuna hii, kuna sabuni hapa, na kuna sabuni hapa. Sasa nikuchekeshe jambo moja. Nilipoanza kutumia hii zoa zoa hii ya honey. Kwanza neno honey Kiswahili ni asali, si ndio?
Asali ya.
Lakini tumelizoea sweet honey.
Honey. Yaani wife unamwambia honey, yani mtamu.
Unamuita honey.
I say haya maneno.
Aha, sasa hii sabuni ina testi moja ambayo imenifanya kama vile nimeacha kutumia hii, japo zote zina wakati wake na zina matumizi yake. Hii ina utamu fulani hasa usiku nikitaka kulala.
Ukiogea honey.
Nikiogea honey. Unaona?
Unajisikia kihani hani.
Naona kama niko kihani hani fulani hivi, ki sweet sweet fulani. Hii asubuhi mimi natumia.
Najiona yani naenda kuchakalika, naenda kupambana kwenye majukumu.
Kwa hiyo ukioga unajisikia kuna nguvu gado.
Yani naona
Wanasema Waswahili uko gado.
natamani sijui ile akili yangu ilivyo nimwambukize yule mtazamaji, labda ndo atanielewa vizuri.
Okay.
Hii usiku niseme imekaa kimahaba.
Okay.
Kimahaba.
Honey.
Hani, unaona eh? Hiyo mahaba ni neno moja si baya kulisema. Mahaba ni kupendwa, yani imekaa kiupendo upendo. Najiona kama vile nilipokuwa nimechoka, natamani mtu akuniambia pole. Sabuni yenyewe automatically inaniambia pole, unaona eh?
Kiingia tu bafuni. Pole.
Si neno maana neno hasa hani, hani.
Honey, yeah.
Ukiita tu hani unajisikia vizuri fulani ambayo kuna utofauti. So nione fahari nyingine ya kuja hapa na kuzungumza uzuri wa hizi product zimenifanya namna gani.
Okay.
Kila napoitwa leo I see my life changing kwa sababu ya hii product. Na juzi kati hapa Ana alikuwa amekuja Morogoro pale. Nyaya akamtokea kama yaya. Steve, umebakiwa na sabuni? Akamwambia inaishaje kwa mfano? Ndio jibu nililomjibu. Kwa hiyo ukikuta kabegi kangu kale nakotembea nako kale, lazima iwe kuna stock mle.
Lazima iwe stock.
Ukosi avocado, zoa zoa.
Avocado, zoa zoa.
Yani hiyo ni lazima. Kwa hiyo tumrudishe mtazamaji kwamba kuna nini unaweza ukakifanya na wewe kumhamasisha mwingine. Mimi mke wangu alikuwa mwathirika namba 1. Naona baada ya mke wangu kuathirika, kwenye vipodozi vya ambata sumu, nikakubali mimi kuwa sababisho la kumletea badiliko.
Kwenye vipodozi vyenye sumu.
Tunajua baba ni wa familia.
Excuse me.
Baba anaongoza familia. Familia ikienda ikiyumba, baba ndio amesababisha.
Yeah.
Kwa hiyo leo hii mke wako akionekana njiani ana rashes, baba umesababisha. Hujasimama kwenye nafasi yako.
Unavyosema, unasema vitu sahihi sana katika kwa huyu mtazamaji na huyu mpenzi wa kipindi bora kabisa cha Grace na Asili Yangu. Mimi kuna jambo moja nimejifunza, Pastor. Zamani nilikuwa ninaingia bafuni naoga. Naoga tu afu nikimaliza kuoga naondoka. Yani ninaoga nachukua tu sabuni tu. Sabuni tu nachukua naogea tu, sabuni tu mradi naoga mwili mzima kwenye nywele mpaka ukuu, namaliza naondoka zangu. Naoga tu. Lakini kadri nilivyokuwa naoga kuna badiliko kubwa sana nilikuwa naliona hasa kwenye nywele. Mimi nywele yangu inakuwaga kubwa tu kama hivi. Lakini kila nilikuwa nikioga tu nywele zile nazikuta zinabadilika, zinaenda kwenye reddish. Zinakuwa kama na wekundu.
Nyekundu fulani.
Nakuwa na kama na wekundu, nasema labda sijaosha vizuri. Kwa hiyo nachukua sabuni sasa, nikienda kuoga sasa nachukua sabuni sasa naosha kabisa sasa kabisa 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 kabisa, povu jingi nalijaza na sabuni. Alafu namaliza natoa. Alafu nikimaliza kuoga the same thing.
Bado pale pale.
Bado iko pale pale, bado nywele zinakuwa brownish. Zinakuwa yani kama brown brown, kama nyekundu nyekundu, kama yani hazieleweki, hazisomeki. Nikaja kugundua kitu fulani ambacho ningependa huyu mtazamaji akifahamu.
Mtazamaji wetu.
Kumbe bwana, swala la sabuni ya kuogea mwilini na swala la sabuni ya kuogea kichwani ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Kwa nini? Kitu ambacho nimekigundua mimi kama mimi ambacho ninashare nao ni kwamba mwilini nikioga na sabuni, nikimaliza nikimwaga maji, automatically ile sabuni inatoka kwenye ngozi yote inaondoka. Na hakuna kitu ambacho kinaweza kung'ang'ania. Lakini nikichukua sabuni hiyo nikajipaka kichwani, nitapata povu. Lakini by the time nalitoa na sabuni na maji, lile povu litaondoka, lakini halitaondoka lote. Kuna element za vitu fulani zitabaki.
Zitabaki.
Na mostly kitu ambacho kitabaki ni mafuta. Kwa sababu sabuni ya kawaida yoyote ya mche ya kipande kama hivi inapitia process moja ambayo inaitwa soapification. Sasa ile soapification inafanyika ni mchanganyiko wa mafuta ya kawaida, mchanganyiko wa mafuta ya kawaida na kuna kitu fulani kinaitwa lime. Sawa? Kikichanganyika ile lime na ile mafuta, kinafanyika ile process ya soapification ambayo yale mafuta yanabadilika na ile lime nayo inabadilika, inatengeneza fomu ya bar ambayo ukiscratch kwenye maji inatoa povu.
Okay.
Ukichukua lile povu ukiliweka kichwani linaonekana ni povu, lakini by the time unaitoa, kwa sababu kuna nywele, element za mafuta zitabaki.
Zimebaki. Hiyo ni elimu ya ziada umenipa leo.
Element za mafuta yale ambayo yalikuwa soapified yatabaki kwenye nywele in a way, kiasi kwamba ukitoka tu kuoga, mtu akikuangalia ataona kwamba wewe nywele zako zina wekundu, kama vile nywele zimebadilika kwamba zimekuwa nyekundu. Kuna mafuta ambayo yaliunguzwa na lime yamebakia kwenye kichwa.
Yaliyobaki. Okay.
Kwa hiyo nikafanya sasa, kwa hiyo kumbe ndio maana kuna shampoo. Kwa hiyo taarifa ninayotaka kumpa huyu mtu kwamba kumbe unapooga ni lazima uoge na shampoo, kwa sababu shampoo na yenyewe ina fomu. Hii shampoo especially sio kila shampoo.
Okay.
Shampoo inaitwa Grace Herbal Shampoo ambayo ni aloe vera. Hii hapa unaiona. Hii shampoo imetengenezwa katika namna inaweza kuleta povu, lakini sio katika namna ya soapification.
Sasa ngoja mimi nikudokezee kitu na umeniongeza kitu ambacho kuanzia leo naenda kukiapply. Namuona wife akienda kuoga anatumia hii kwenye eneo la nywele zake, unaona?
Nywele zake, Alafu mwilini anatumia zoa zoa.
Na hasa akitaka kwenda saluni na kuosha dread zake nini, lazima aende nayo hii. Mimi nikienda saluni kunyoa, kuna ile kuoshwa kichwani, huwa siku nataka kwenda saluni najua ni siku fulani kwa wiki, labda mara moja au mara mbili natumia hii, ila sikuwa nimeiapply kwa matumizi ya kila siku.
Ndio hilo tatizo lililopo. Ndio maana nataka niweke elimu kwamba wanaume wengi tumeliweka kwamba ni hii shampoo ni swala la saluni. No, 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 no. No, no, no. Hili ni swala la kwenye bafu kabisa, iwepo pale. Kwa sababu hivi mimi bafuni kwangu ipo pale.
Sasa mbona ulichelewa kuniambia?
Naoga na mwili, nikimaliza nafungua hii lazima nioshe. Kwa hiyo nywele yangu ikiangalia sasa hivi mzee, ai ai ai, ina weusi, ule wekundu wote umefanya nini?
Ina weusi. Huweki black.
Siweki black wala siongezi chochote. Kwa nini? Kwa sababu ya shampoo. Hii shampoo ina uwezo wa kuondoa mafuta yoyote kwenye nywele na kutokuacha tone la mafuta kama utakavyotumia sabuni ya kipande. Sabuni yoyote ya kipande ukioshea nywele lazima iache ukoko. Ndio maana unakuta watu wengi wakiogea sabuni hizi, wanaogea, baadaye unakuta anatengeneza mba. Mtu anashangaa mba hizi zimetoka wapi?
Na vipara humo humo.
Ehe, mba zimetoka wapi? Kwa sababu ya sabuni za vipande kuziogea kichwani. Kwa hiyo ukiogea hii mzee, inaenda inakata yale mafuta yote, inaondoa kila aina ya uchafu na mambo yanakuwa mazuri sana.
Kitu cha ziada umenipa.
Kwa hiyo
Yaani mimi
nikaona tushare tu.
nimependa hiyo sharing yako ambayo unajua wewe upo kiwandani zaidi, na kiwandani unajua namna vinavyoandaliwa. Nilikuwa naifahamu hii, nikaifahamu hii, nikafahamu mafuta, watoto na watafutia hiyo. Sasa hapa you have made up my day.
Ya, lazima uwe na hii sasa.
Umeifanya siku ya
Wewe mtazamaji lazima uwe na shampoo bwana. Acha mambo yako ya kuoga na vipande bwana. Mambo ya zamani, yani kabla ya Nyerere, yani watu wanaoga hivyo. Wewe mpaka leo bado unaoga hivyo hivyo. Ogea shampoo, usiweke vipande kwenye nywele. Nywele yako itapata mba, nywele yako inakuwa nyekundu, weki mpaka unakimbilia. Maana watu wanakimbilia kuweka mablaki, wanafikiri nywele zao nyekundu. Sio nyekundu, ni kwa sababu uogei shampoo wakati wote. Kwa hiyo wakati wote usikose shampoo bora kabisa ya Grace, Grace Herbal Shampoo and Conditioner. Hii ndio mpango wa mjini. Tunaelekea break fupi, tukirejea na kwenda kuzungumza. Pastor, umeniambia kwamba wewe huwaga unapenda kuzungumza na watu ambao wanaongea sana.
ndio kazi yako. Aha.
Maana yake ni kwamba media. Mtu akisikia hivyo mawate yanamtoka.
Aha. Aswa.
Na hivi nimesikia Top TV iko hewani. Tunarejea kuongea habari ya Top TV.
Habari ya mjini.
Mungu ametubariki.
Asante.
Grace Product kwa familia yako, sawa sawa, ipo mtani kwako, tunapatikana kote nchi nzima. Zoa zoa ndiyo mpango mzima. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product.
Nimekuambia ni Top TV. Mwanzo nilikwambia habari fulani ya Top Media Group.
Aha. Media.
Anaitwa Steven Lukindo. Yeye ni mkurugenzi wa Top Media Group, lakini ni mdau wa Grace Products na ni mpenzi wa kipindi bora kabisa cha Grace na Asili Yangu. Lakini nataka utuambie mtazamaji asikie jambo.
Yep.
Nina taarifa kwamba Top TV iko hewani.
Yaswa.
Hebu tuambie.
Kwanza nitoe fursa hii ya kushukuru sana kwa Grace Products. Ushakutaga na watoto wanaozaliwa mapacha.
Alafu na wale wanakuambia wale mapacha wa nje wale.
Mm.
Mapacha wa nje yani inawezekana wameshana mwaka mmoja au wameshana miezi mingapi, lakini mapacha wa nje.
Mm.
Sasa ukizungumza Grace Product ukazungumza na Top Media, unazungumza mapacha, unaona mapacha ambao wamefanana mambo yao wanayoyafanya, wanaenda hadithi zao zinafanana, unaona wakitembea wanafanana, ndio tafsiri ya neno mapacha.
Mm. Okay. Mm. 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 Yeah. Mm. Mm.
Ni shukuru sana mpaka kufika hapa, unaona Top imefika.
Mm.
Top Media unaweza ukaizungumza, pana sourcement kubwa sana ya Grace Product.
Yeah. Okay.
Aisifia mvua imemnyea, unaona imemnyea.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo yani nikiongelea Top TV au Top Media, huwezi kuzungumza hicho kitu ukaacha kusema habari ya Grace Product.
Mm. Mm. Okay.
So habari ya mjini sasa hivi iliyosambaa ni Top TV.
Mm. Top TV.
Na kwa nini imesambaa?
Mm.
Hiki ni chombo ambacho kimekuja kwa uhuru, chombo cha uhuru.
Chombo cha uhuru. Una maana gani ukisema chombo cha uhuru? Nini maana yake?
Unajua
Yaani maana kuna mahala hakuna uhuru. Hebu tuambie hapa chombo cha uhuru maana yake nini?
Kristo ni uhuru, Kristo ni uhuru, ila dini ni mkamatiko fulani wa kitu fulani.
Kristo ni uhuru. Mm. Kwa hiyo nataka kumwambia huyu mtazamaji kwamba Top TV ni TV ambayo inazungumza masuala ya dini.
Yaani Top TV haizungumzi masuala ya dini in such kama dini peke yake, ila Top TV ni free channel ambayo inazungumza mambo ya jamii, mambo ya Kristo, mambo ya kutafuta hela.
Mhm. Mhm. Inazungumza habari za kijamii. Mhm. Mm. Mm.
Nikisema mambo ya jamii, jamii imekuwa combined kwamba hela inatafutwa na jamii, afya inatafutwa na jamii, sheria inatafutwa na jamii, nini viko kilimo kinatafutwa na jamii, vyote vimo humo ndani ya jamii.
Mhm. Okay. Mhm. Vyote vimo humo. Mhm.
Kwa hiyo nikizungumza dini, dini ni namna fulani ya mwanadamu fulani anayefikiria hii ni dini yangu, hii ni dini yangu, huu ni msimamo wangu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nikisema Top ni free channel, yani imecombine vitu vyote.
Mhm. Mhm.
Umo kama utakuja kuzungumza dini yako sawa, lakini sisi tunasimama na Kristo. Kristo ni free.
Na Kristo. Mhm. Mm.
Kristo ni free, maana pale ni mwisho wa sheria.
Mm. Yeah, okay. Okay, nimependa hayo maneno, eh?
Hakuna mkataba wa kusema tutakuzuilia wewe kunywa kwa mfano unahubiri afu unakunywa soda yako.
Mm.
Unajua zipo channel nyingine unaambia, ukija hapa ni serious please.
Mm.
Kama unahubiri weka simu yako pembeni, weka maji yako pembeni, lakini free channel, piga chafya, fanya chochote, come on, ni free channel.
Mm. Eh. Mm.
Unajua dini ilikuja katika misimamo ya kumfanya mtu akae kwenye sheria fulani fulani au kwenye misingi fulani fulani.
Mm. Mhm. Mm.
Lakini jamii unapoihudumia hauendi kuihudumia kwa misingi ya sheria, unaenda kuihudumia kutokana na ule uhitaji wa jamii walionao.
Mm. Okay. Sawa sawa. Sawa sawa kabisa. Neno lako la mwisho kwa huyu mtazamaji wa kipindi bora cha Grace na Asili Yangu.
Ya neno langu la mwisho ambalo naweza nikakushauri nikicombine habari ya Top Media,
Mm.
kwa mara nyingine tena nikishukuru kwa nafasi nzuri ya maana na ya thamani ambayo ninaamini kabisa Top Media pale ulipo itakufikia na utabarikiwa, na very soon inaenda kutambaa Tanzania nzima.
Mm. Mm. Tanzania nzima. Sasa hivi unaonekana wapi?
Sasa hivi tumeanza kuonekana mkoa wa Morogoro, mkoa wa Morogoro, mji kasoro bahari, lakini tuna bahari yetu ya Mindu
Morogoro. Sasa hivi unaonekana Morogoro, mji kasoro bahari. Mhm. Bahari ya Mindu hivi.
ipo na samaki wanapatikana pale, unaona.
Eh, eh, eh.
Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaonekana pale mkoa wa Morogoro na vitongoji vyake, lakini radio imesambaa mikoa kadhaa, mkoa wa Morogoro, Dodoma, Iringa, Manyara, Kiteto, sijui ukienda Kilimanjaro, Tanga, Pwani, kote huko tumefika vizuri na watu wanabarikiwa na wanafaidika na huduma ya Top Radio.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo kiufupi ni kwamba tunaenda kusambaa hata pale ulipo, popote pale ulipo ya tutakufikia.
Mm. Okay.
Na nimesema kwamba hawa ni mapacha wanaofanana, unaona, ndio maana unaniona niko hapa nazungumza habari hizi kwa sababu ni mapacha wanaofanana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo utaisikia pia kwa ufaidi na kwa undani na kwa uzito zaidi Grace na Asili Yangu kupitia Top Media katika vipindi vya namna mbalimbali na matangazo ya namna mbalimbali.
Mm. Na asili yangu. Mhm.
Nimalize kukushukuru kwa kuipenda Top Media, yani Top Radio na Top TV, na pia nirudi kukushukuru kwa kutumia hizi bidhaa.
Mm.
Mjanja yoyote mjini anatumia hizi bidhaa. Kwa nini nasema hivyo?
Mhm.
Nilienda Dodoma wiki iliyopita.
Mm.
Wakati nimeingia bafuni kabisa. Ushawahi kuona unaingia bafuni ukijua kuna sabuni, alafu ukaamua kutoka bafuni kwenda kutafuta sabuni?
Mm. Mm. Mm.
Unajua unajua mazingira ya bafuni unayajua.
Yeah. Mm.
Unaona? Ina maana umeshatoa nguo zako zote.
Yeah.
Sasa nikalazimika kuvaa kwa sababu Maji niliyoyakuta pale ni maji ya chumvi.
Mm. Umeisahau ya chumvi, alafu jembe lako umelisahau.
Jembe la maji ya chumvi ni Grace Product. Asikudanganye mtu.
Zoa zoa.
Zoa zoa. Nikatoka nje. Sasa ikabidi muagize yule muhudumu, anitafutie zoa zoa.
Kanitafutie zoa zoa.
Shilingi ngapi? Akaniambia unauza 2500. Nikampa shilingi 5000. Unaona? Wakati
Gonga.
wanagonga. Wakati anatoka akaenda kununua sabuni. Sasa akaipata sabuni akaja nayo. Wakati namaliza kuoga, nimelala siku moja tu. Asubuhi naondoka, niko reception. Nilienda kuchukua mashine. Sikulala na ile mashine chumbani. Niliripoti pale reception.
Yeah.
Kwa niliandikisha, huu ni ushuhuda mpya huo. Niliandikisha wakati nataka kutoka. Yule mhudumu akaniambia, kwani ile sabuni unaondoka nayo? Yaani kile kitu kilini surprise, kilinishangaza sana. Of course aliniona nilikuwa sina begi wala nini. Nilikuwa nipo kama nilivyo yani. Unaona? Kwa hiyo nimebeba ile ile sabuni unaondoka nayo.
Ategemei utachukua sabuni.
Nikamwambia kwa sababu umeniulizia na kuachia.
Nakuachie.
Jana umeniachia change, jana unaniachia sabuni. Nikamwambia si umeiulizia? Zinapatikana kwa urahisi kweli. Nikamwambia kama ulivyopata dukani na ukihitaji za kutosha zaidi, chukua namba yangu. Yaani hiyo sabuni nishawasikia watu wakiongelea kuhusu maji ya chumvi na wanasema ukitumia ile zoa zoa haiangalii maji ya chumvi.
Ni kiboko.
Wewe hiyo kitu bwana imenikosha.
Inapelekaga. Hii ni Grace na asili yangu, na tulikuwa tunaongea na mkurugenzi wa Top Media Group, amekwambia kwamba sasa hivi TV iko hewani, TV iko hewani, radio yao ilikuwa hewani muda mrefu, lakini sasa hivi TV yao iko hewani. Kwa hiyo wewe mdau, najua una uhitaji wote kuhusu TV, unataka kurusha nani nyimbo zako, mahubiri yako, sijui vitu gani, basi wasiliana. Namba ya simu bwana, namba ya simu please, please.
0714 36 48 78.
Rudia taratibu.
0714 36 48 78.
Yeah.
Na nyingine ambayo inapatikana kwenye WhatsApp 0784 420 484.
Pole pole tena.
0784 420 484.
Yeah, wewe ambaye unapiga tu kelele, mimi nimetoa single sipati nafasi, sijui nini.
Utaiona hapo kwenye screen hapo.
Nafasi ndio hii. Bure.
Aswa.
Kwaya. Kwaya zile kwaya, yani kwaya, kwaya, hebu kimbieni kwaya, kimbieni kwaya.
Tena hivyo ndio usiseme.
Kimbiza, kimbiza, kimbiza tena DVD.
Zamani walikuwa wakiambiwa hiyo nafasi, wanaambiwa njoo na malaki kadhaa.
Mkurugenzi amesema ofa.
Free. Offer.
Mtoto amezaliwa anatoa zawadi.
Free.
Sio mtoto anapokea zawadi.
Anatoa zawadi.
Mtoto amezaliwa anatoa zawadi.
Yeah.
Hii ni Grace na Asili yangu. Mungu amekubariki sana. Ciao.
Thanks.
Yeah. Grace Product, vipodozi ambavyo vina chemical hatarishi kwenye ngozi yako, hata kwa watoto. Jali mwonekano wako na familia yako. Tunapatikana kote nchi nzima kwenye maduka yote ya vipodozi na famasi. Yeah. Grace my baby Gardenia, mafuta ya watoto. Grace avocado kwa nywele lika zote. Grace Herbal shampoo, tumia zoa zoa. Grace gari tunayo, honey lotion tunayo. Grace zoa zoa lotion. Grace zoa zoa so. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product. Zoa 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 lotion, zoa zoa sabuni. Hello, mi naitwa Linex Sande Jada, JJ Jada, the VOA. Kwa kuijali ngozi yangu na kuipenda, natumia bidhaa kutoka Grace Product. Na kwa kuwa pia naipenda familia yangu na nyinyi rafiki zangu, kwa hiyo nawahusia, tumieni bidhaa bora kabisa kutoka Grace Product. Zoa Zoa ndiyo habari ya mjini. Grace Product kwa familia yako. Zoa Zoa ipo mtani kwako, tunapatikana kote Bidhaa bora kutoka Grace Product.